Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada hapo, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu wa sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na tuko kitabu zaka, tunaangalia tangu ujuzi kitabu ni zakatu albahimatul an'am, na tumesema thalathatu anwa'i, kasema shekhe kama alivyosema kuna namna tatu, tukataja wa kwanza ni ngamia na ndiye tuliyemwelezea ngamia, na leo inshallah tunasema tunakwenda katika kauli wa pili wa thani, yani namna ya pili ambao wanyama wanatolewa kutoa kutolewa zaka. Wa pili anasema albaqar ni ng'ombe, wala zakata fiha, na wala hakuna kutoa, hawana kutolewa zaka hao ng'ombe, hata tablugha 30, mpaka wafike ng'ombe 30. Wakifika 30 fayajibu fiha tabi'un au tabi'a, Kullu minhuma lahu sana, yani tabi'un au tabi'a, yani dume au jike, lakini kishatimiza mwaka mmoja. Wakiwa 30 atatoa dume au jike, lakini ambaye kashatimiza mwaka mmoja anaingia wa pili, ndio atakamtoa. Wa fi 40 musanna, atatolewa musanna huyu ambaye ana miaka miwili, laha sanatani, ana miaka miwili. Wa fi sittina tabi'ani, na katika 60 watatolewa hao tabi'ani, wenye mwaka mmoja mmoja wawili hao. Thumma fi kulli 30, kisha kila 30 atatolewa tabia, yani mwenye alotimiza mwaka mmoja. Wa fi kulli 40 musanna, na katika kila 40 atatolewa musanna. Musanna tunasema ana miaka miwili anakwenda watatu, huyu ndio atatolewa. Hii ni zaka ya ng'ombe hii. Anasema Sheikh katika sharh Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala al-Badri, huyu anasema yadullu li hadhihi al-faraid fi zakati al-baqar, inajulisha mafungu haya, yani ugawanyo huu katika zaka ya ng'ombe. Hadithu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, hadithi ya Muadh ibn Jabal Allah muiradhi, annahu haika yake, lamma ba'athahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zama alipompeleka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman, Yemen, amarahu an ya'khudha min kulli 30, alimwamrisha achukue katika kila 30 min al-baqari, ng'ombe, achukue tabia au tabi'an au tabi'atan, yani yule ng'ombe dume au jike aliyotimiza mwaka mmoja anakwenda wa pili. Wa min kulli 40, na katika kila 40 achukue musanna. Alhadithi, hadithi refu hiyo, kachukua maneno hayo tu kutolea dalili tu kwamba huu ugawaji una dalili ya hadithi, sio ugawaji wa shekhe kwamba kagawa yeye kama yeye. Na musanna tumesema kashatimiza miaka miwili tayari anakwenda watatu, ndio atatolewa. Akifikia 40 atatolewa huyo. Wa huwa hadithu sahihi, na ni hadithi sahihi ambayo rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 1576, wa Nasai na Imam Nasai amesimulia Imam Nasai katika rakamu 2452. Walafdhu lahu, na tamko la hadithi ni lake Imam Nasai. Wa Tirmidhi, na Imam Tirmidhi ameitoa katika rakamu 663 na 23, wa Ibn Majah na Ibn Majah 1803. Pia anasema wa qauluhu, na kauli yake Sheikh aliposema thalithu alghanam, watatu, yani namna ya tatu ni mbuzi na kondoo. Ghanam ni waingia wote mbuzi na kondoo. Tena anasema wala zakata fiha hatta tablugha 40, hakuna zaka ndani yake mpaka wafikie 40. Wakifika 40 fafiha shatun, ndani yake itatolewa mbuzi mmoja. Ila mi'ati wa 20, mpaka kufika 120. Atakuwa anaendelea kutolewa hivyo kila mwaka mpaka wakifika 120. Fa idha zadat wahida, akizidi mmoja na 121 mpaka 120, maana yake atakuwa anatolewa hivyo hivyo. Lakini akizidi 121 fafiha shatani, ndani yake hapo tena watatolewa mbuzi wawili, dume wawili watatolewa. Ila miataini, mpaka 200. Fa in zadat, ikiwa watazidi, yani watatolewa mbuzi wawili wawili mpaka atafika 200. Wakizidi zaidi ya 200, wahida mmoja tu, fafiha thalathu shiyah, ndani yake watatolewa mbuzi watatu. Yani wakawa 201, 200 kuendelea huko, watatolewa mbuzi watatu ndani yake. Ila thalatha miatin, mpaka kufikia 300. Wakifika 300, fafiha arba'a shiyatun, hapo tena wataanza kutolewa mbuzi wanne. Thumma min kulli mi'atin shatun, kisha katika kila 100 atatolewa mbuzi mmoja tu.
Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema yadullu li hadhihi alfaraid, vile vile inajulisha faradhi hii, yani ugawaji huu, fi zakati alghanam, katika zaka ya ghanam, yani mbuzi na kondoo. Hadithu Anas radhiallahu anhu almutaqaddim, hadithi ya Anas ambayo Allah muiradhi, ambayo imetangulia hapo, fi zakati alibili, katika zaka ya ngamia. Wa fihi, na ndani yake amesema, wa fi sadaqati alghanam, hiyo hadithi imesema, amesema Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa fi sadaqati alghanam, na katika sadaka ya ghanam, ghanam mbuzi na kondoo, fi saimatiha, katika wale mbuzi ambao wanaachiwa kula majani tu, kiaghlabu yao inakuwa hivyo. Idha kanat, watapokuwa 40 ila 20 wa 100, mpaka 120, shatun, atatolewa mbuzi mmoja tu zaka yake. Fa idha zadat, wakizidi 20 wa 100, 120 ila 200, mpaka 200, shatani, watatolewa mbuzi wawili. Fa idha zadat, watapozidi ala 200, juu ya 200, ila 300, mpaka 300, fafiha thalathu, ndani yake hapo watatolewa mbuzi watatu, sadaka yake itakuwa ni mbuzi watatu. Fa idha zadat, basi watapozidi ila 300, mpaka 300, fa fi kulli mi'atin shatu, basi kila 100 itatolewa mbuzi mmoja. Kwa hiyo wakiwa 400 itabidi watolewe wanne, wakiwa 500 itabidi watolewe mbuzi watano, maana kila 100 atolewe mbuzi mmoja. Fa idha zadat ala 20 wa 100, anasema ila 200, mpaka 100, shatan, tolewa mbuzi wawili. Fa idha zadat ala 200 ila 300 fa fiha thalathu, ndani yake watatolewa watatu. Fa idha zadat ala 300 fa fi kulli mi'atin, wakizidi zaidi 300, basi kila 100 watakuwa mshatu kama nilivyosema. Wa in kanat saimata rajul naqisa, na ikiwa wale mbuzi wa mtu au kondoo ambao wanaachiwa kuchunga wenyewe na kula majani tu, sio ya kutafutiwa wale, maana wakitafutiwa inabidi hawawezi kutolewa zaka tena. Sasa ikiwa naqisa min 40, wapungua chini ya 40, shatu, mbuzi mmoja, shatun wahida, mbuzi mmoja tu, falaisa fiha sadaqatun, basi hakuna ndani yake sadaka, yani zaka, illa an yashaa rabbuha, isipokuwa atapotaka yule mwenyewe bwana yule wale mbuzi, atakasema mimi naamua kutoa hata kama hawajatimia, lakini natoa, basi atapokewa. Lakini kiwajibu hakuna wajibu kwake yeye kutolewa zaka. Hii ni zaka ya ng'ombe na pamoja na ya tatu tulomalizia mbuzi na kondoo. Ghanam ni wote naingia mbuzi na kondoo, ingawa kijina tofauti. Mbuzi anaitwa maaz na kondoo anaitwa dhaan. Jina tofauti, lakini ito ghanam maana yake wamechanganyika wote wawili, mbuzi na kondoo, na hii ndio zaka yao. Kwa hiyo ng'ombe wakifika 30 atatolewa, ndo ataanza kutoa zaka. Chini ya 30 hawatatolewa. Mbuzi kuna kondoo kuanzia 40 ndo ataanza kutolewa zaka. Wakiwa chini ya 40 kwa mmoja tu akipungua, hawawezi kutolewa zaka isipokuwa atapotaka mwenyewe yule bwana wa wale mbuzi. Na vile vile huko atapotaka bwana wa ng'ombe mwenyewe atatoa na atapokelewa. Lakini hakuna wajibu pale kwake yeye kwamba ni lazima atoe. Hakuna, kwa sababu hajafika nisabu bado. Fungu ya kutoa zaka kiwango kile haijafikia ile fungu la kuweza kutolewa zaka. Hii ni zaka ambayo katika Uislamu ambayo ina urahisi, haimuumizi mwenyewe tajiri mwenye mbuzi na inampa neema yule maskini kunufaika nao, tofauti na zaka za serikali zetu hizi, kodi zao au lo hizo hazimwangalii mfanya biashara anaumia au haumii, hapo yeye ni hivyo tu. Allahu musta'an. Yani insha Allah taala tutaishia hapa na tutakuja kuangalia katika darasa zetu katika kauli yake Sheikh aliposema wala yu'khadhu tais wala haraman wala kabiratu ay kabiratu wala dhata awar au aib wala tu'khadhu rabba wa hiya allati laha waladun tarbihi wala hamilun wala saminatun wala khiyarul mal. Yote itaangalia kesho insha Allah taala. Darasa itakuwa kesho itakuwa ni hiyo hapo insha Allah taala. Waleo naktafi bihadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.